Afu hiyo imekaaje hiyo? Maana kuna mwana fulani hivi nilikuwa napiga naye stori za mziki. Unajua mziki piga na wanamziki stori zake na mwana.
Mziki piga na wanamziki stori zake. Na mwana fulani anaitwa Texas, nilizungumza naye, tulikuwa tunazungumza kuhusu harakati za mziki.
Mm. Yeah.
Yeye ana rap. Nikaambia bro, wewe vipi kuhusu kutoka kimziki? Akanambia mwanangu, mimi kuhusu kutoka kimziki hapa naandaa ngoma kama 10. Katika hizo 10 najua ngoma zangu 3 mpaka 5 ndo za uhakika, kwamba hizo zingine kuna harakati za kuibiwa.
Ah.
Kwao ni katika changamoto za mziki kuibiwa ngoma.
Ah, tunaibiwa sana sana sana, wanaotuibia ni hao wao maproducer, hamna mtu mwingine.
Yes. Yeah. Anakwambia unaweza ukaenda ukarekodi alafu ukaja ukaambiwa
Unaenda unarekodi ngoma, unailipia kabisa, ngoma ipo demo pale, nakwambia ukishamaliza, ukishailipia, nakwambia ngoja tuifanyie mastering hapo, njoo labda kesho, kesho kutwa, unakuta naye mambo yakiingiliana kidogo, kachelewa, au anaweza kakuzungusha zungusha, dakika za mwisho ishapata mtu anaiuza.
yes. Aise.
Sana sana huwaga anauza.
Basi
Mi naamini hivyo kwa sababu nimeona baadhi ya ngoma zangu nimerekodi, lakini ikaja kusikia sauti ipo ya kike, wakati mi ngoma nimefanya mwenyewe na nimeambia imepotea.
okay, tunaweka confidentiality bwana, hatutomtaja producer husika.
Aya.
Ila ni ombi letu kwa hawa wasanii ambao wanachipukia na wasanii wengine ambao wapo wasije wakafanyiwa kitu kama hicho, kwa sababu haipendezi. Tunabidi tusapotiane kimziki katika tasnia mbalimbali. So mimi nimeangalia movie juzi ya 2007 ya msanii mkubwa sana India, simtaji jina, lakini nikaona mzimu analia.
Eh.
Nikaona mzimu analia. Sasa kama kwenye movie ya Kihindi ya msanii mkubwa superstar namba 1, mzimu alilia ya 2007, najua waangaliaji wa tasnia watakuwa wananielewa.
Mm.
Kwa hata sisi pia ndo tunapojifunzia hapo kwamba tunakosea, lakini yale makosa kwa waliopita tusije tukarudia tena.
Yeah.
So maproducer wanaofanya hivyo, ya tungependa au ingetupendeza sisi wasanii wa muziki, wadau wa muziki mzuri, kwamba waondokane na hiyo tabia.
Yes, kweli. Maana inakatisha tamaa, lakini ndo hivyo tunakomaa tu kibishi.
Yes. Yeah.
Ukiwa na imani kila kitu kinawezekana baba.
Kwa imani tutashinda.
Mm. Utashinda baba. Ile inahitaji moyo kaka.
Yeah, for sure. Nahitaji moyo.
Moyo.
Hatupaswi kukata tamaa mpaka anayokatisha tamaa akate tamaa ya kukatisha tamaa.
Ah, kata. Yeah.
Na sasa kuna matumizi ya hizi tunaita social medias, mitandao ya kijamii.
Mm.
Kwako ikoje labda matumizi ya social medias
Ah, matumizi.
katika kuhakikisha una push mziki wako labda, yani harakati za sanaa na matumizi ya mitandao ya kijamii, sayansi na teknolojia, utandawazi kwa kifupi.
Sawa sawa, nimekuelewa. Ah, muziki tuna sasa hivi tofauti na mwanzo.
Yes.
Sasa hivi kidogo kidogo, sasa hivi sio mbaya kama kwa mfano. Ndio maana nimekwambia ngoma yangu ya kwanza nakumbuka mimi nilikuwaga na YouTube tu.
Yes.
Sikuwahi kuwa na sijui na nini Instagram, nikaanziaga na sijafunguaga nini.
TikTok. Yes.
Lakini ngoma namna nilivyoitembeza zile linki, unakuta tu wameingiza TikTok zao nini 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 nini.
Oh.
Kwa hiyo nikapata kufahamiana na watu, simu zinaita, bwana mkali, kumbe unajua hivi hivi. Kwa hiyo nikajikuta ndo nikaanza kasema ngoja nifungue mitandao, ndo nikafungua. Mpaka sasa hivi naendelea vizuri kwenye mitandao, napokea fresh kabisa.
Nasaidia.
Mpaka sasa hivi wananidai, ndo maana nikamwambia leo nitakuja kuwaletea chuma kingine.
Lakini pia niwakumbushe tu wafuasi wa mziki mzuri bwana, sayansi na teknolojia imetusaidia sana. Kwa mfano zamani unakuta ile ukienda kuingiza vocal, unakuta ukiingiza vocal ikakatia katikati ile cut cut, unarudi tena mwanzo.
Mm.
Lakini saizi unaweza ukaanza kuingizia popote. Yaani ikitokea umekosea katikati, maana yake unaanza moja, ila saizi hamna.
Ah,
Kwa hiyo imeboreshwa, si ndio?
sasa hivi hamna mambo kama hayo. Yaani sasa hivi unaweza ukaimba ukapumzika kidogo. Yaani kidogo kidogo tofauti na mwanzo, maana sasa hivi mziki wa sasa hivi ndo maana umeboreshwa.
Tofauti na mwanzo.
Yaani umekuwa bora kushinda mwanzo kwa sababu afu pia naweza nikasema pia sio bora.
Yes.
Sijui hapo sijui mtanielewa vipi, lakini sio bora kwa sababu sasa hivi hata wewe naweza nikakuletea nyimbo ukaikalili ukaingia studio ukaimba fresh.
Yes.
Tofauti yani hujafanya mazoezi lakini utashangaa utafanya fresh kabisa, lakini ukiimba kapela hapa utashindwa kuifanya. Ehe, kwa hiyo ndo muziki wa sasa hivi, ndo maana mwanzo nimekwambia kwamba tunaibiwa ngoma kwa sababu kuna watu hawajui kuandika, hawana vipaji, ila akienda tu bwana Nanunua ngoma na, nataka ngoma unaniandikia kwa shilingi ngapi au hivi, kwa sababu hata hiyo pia ni moja kati ya kazi zangu ambazo kuandikia watu ntonya kidogo nini.
Yes. Naomba nikukumbushe tena kama tupo katika kipindi chetu cha The Interview Session kutokea Concord News, Concord TV. Uko na mimi host wako mkali kabisa LDDL Dully Voxy Conkwise. Yep. Tupo mwishoni mwa interview yetu tamu na msanii wetu Maker MG. Sasa nitaenda kumkaribisha hapa, atafanya akapela ya moja kati ya nyimbo zake bora za wakati wote, alafu ataenda kutambulisha project yake na kutajia mitandao yake ya kijamii, ikiwezekana tukawe wafuasi wake huko, tukamfollow, tusubscribe na kushow love, kwa sababu love tuna show sisi wenyewe kwa wenyewe, tunasapotiana, mziki wetu uzidi kufika mbali, tuzidi kupata mziki mzuri. So karibu Maker, utufanyia kapela ngoma yako, utambulishie ngoma yako mpya inakwenda kwa jina gani, inapatikana kwenye media platform gani, lakini pia utupatie utambulisho wako katika mitandao yako ya kijamii TikTok, Instagram, WhatsApp, Facebook na vitu kama hivyo.
Yeah. Najifananisha na wewe ufanani nao mchumba, wanajifananisha na wewe ufanani nao hata tuli tuli baby we tulizana chuku chuku mchuzi bila hata nyanya, ukila ukishiba ujimwage mwage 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 mwa wewe.
Bana anasema ujimwage mwage mwage mwa. Hapo kwenye ujimwage mwage atajua yeye mwenyewe anajimwaga mimi. So the aim ya kusikilizisha ni kuprove kwamba Mwamba ni msanii na ameprove wazi. Mimi binafsi sina mashaka, ni miongoni mwa wasanii wazuri kabisa ambao nimewahi kuwasikia. So sasa nikitaka ajitambulishe social media zake ili apate wafuasi kutoka katika sisi mashabiki wake, bila kusahau kwamba nakukumbusha unaangalia Concode News, Concord TV, ukiwa unaangalia kipindi chako pendwa cha The Interview Session, uko na mimi host wako LDD Lu, Mr. Konki Konkwise. So karibu jitambulishe social media zako.
Social media napatikana kama Instagram, napatikana kama Maker MG Chuma Blandi, na TikTok Maker MG, nakuja Facebook natumia kama Chuma Blandi TZ. Yeah, hivyo.
So sisi unaweza ukatupata kupitia hapa hapa katika YouTube channel yako ya Concord_news. Uko na mimi Dully Voxy, Dully Wise, Lu D, napatikana TikTok kwa Lu Absa LWH_ABH_SAH Lu Absa. Naitwa Lu. Thanks.